Na mpenzi mtazamaji, kama unavyoona hapa tuko kwenye mashamba ya mapambano, ni kwamba vikosi vya wazalendo vinazidi kusonga mbele kwenye uwanja wa mapambano. Hata kamanda wa wazalendo wa mji wa Uvira amenyanguka na kuja kwenye mashamba ya mapambano. Jambo kiongozi,
Nashukuru Mungu, jambo sana.
kwa majina
Mimi naitwa Mika Mutanga.
Mika Mutanga, tunakuona hapa maeneo ya Luvungi hapa, unakwenda wapi?
Nilikuwa kuchukua watoto walikuwa wamebaki nyuma, tuko Rubarika kule kwenye mapambano. Kule mapambano.
Na sasa tunaona kuna wale wengine ambao wameanza kukimbia kimbia.
Wale watakimbia wote hawana bahati. Tumeshafunga njia hapa kwa kilalo hapa na iweka majeshi pale, awe mzalendo awe FARDC au arudie na silaha kuvita. Yule takatala apige risasi, ile ni ode imetoka. Tumekubaliana vile.
Unatoa matumaini gani kwa wananchi? Tunaona wananchi wanakuwa wanakimbia wengi sana hapa.
Oh, matumaini kwenye nchi wasikimbie mbali, wabaki karibu karibu, kando kando ya mji, watarudia, watarudia, sio muda mrefu. Sisi tunakwenda kumpiga adui na hana nguvu. Wa raia wametoka sababu mabomu za Rwanda zinakuja kuharibu haribu, wanapiga raia ndani ya nyumba. Basi tunaruhusu raia itoke sababu isiumie. Sisi wenyewe tunabaki tunapambana nao, ila wasikwende mbali, wabaki karibu karibu, kando kando hapo, baadaye watarudia. Hiyo tuna uhakika.
Tunakushukuru kwa muda wako.
Nashukuru, asante sana.
Jambo.
Unaitwa nani?
Isdorini.
Tunakuona huko na mizigo, unatoka wapi unaenda wapi?
Tunatoka tu hapa Mluvungi tunakimbilia Sange.
Kwa nini mnakimbia?
Mabombe ziliko zinaangukia mugini ovyo ovyo.
Ni wanani na wanani wanapigana?
Ba M23 FARDC, Barundi na Bazalendo.
Kwa hiyo wewe ungetaka nini ili ukuwe na amani?
Ndio tatu vita ishi.
Vita ishi. Tunakushukuru dada.
Nilipiga kwanza masasi usiku, soda aliniingilia mnyumba kanipiga masasi, erezima kwa nilikuwa nalala, haikuweza kuniua, bale mbili kukitanda kwa mimi nalala. Mungu alisaidiaka na hivi sasa niko mzima.
Mu village gani wewe ni wa wapi?
Hapa Luvungi. Hapa Luvungi ndio alinipigiaka hayo.
Hivi hali iko namna gani?
Hali iko mbaya sana tena, iko mbaya sana tena sana.
Tunakushukuru.
Ndio.
Jambo ndugu,
Jambo sana.
unaitwa nani?
Gloire.
Kaka Gloire, tunakuona huko na mizigo, unatoka wapi unaenda wapi na kwa nini unakimbia?
Mi hapa kwenye niko sijui hata kwa niko naenda na kwa ndaishia. Maana ningali naenda tu.
Kwa nini? Unakimbia nini?
Sisi tunakimbia vita, tulikuwa sikia tu masasi kule kwa tulikuwa ndio tukaenda nakimbia.
Ungeomba nini kwa serikali?
Kwa serikali msaada tu.
Msaada wa nini?
Msaada juu batengeneze juu ya nchi.
Tunakushukuru kwa maoni yako. Kaka jambo, hali iko namna gani?
Jambo. Hali iko mubaya kusudi kila mtu leo batu bakwenda na kimbia kimbia, tujue bako kimbia na nini. Ndio sana sasa tunaona batu wakakimbia nyasi tukaanza ndio nakimbia juu ya sasa bako tuambia hali iko mubaya.
Ungeomba nini kwa serikali?
Sijui hata bena bebo peke tu watatu pata nyo itaka mata juu sijui tutabaomba.
Tunakushukuru kaka. Hapa tuko Bwegera, wananchi wanazidi kukimbia kama unavyoona hapa, watoto akina mama wanazidi kuteseka. Mama jambo, hapa tuko wapi na kwa nini huko na mizigo mubarabara?
Jambo sana. Mie mi natoka Luvungi, mabombe ilianza lia, tukatwambia tutoke, tunaikala hapa hapa, tuko Bwegera,
Huko na watoto wangapi?
tuko watoto wawili.
Hivi mnakimbia mnaenda mpaka wapi?
Baba, hatujuko tutaenda babangu, hatupajuko tutaenda wapi.
Ungependa nini serikali wafanye nini?
Mie mtusaidie kama mtatubeba huku wala kama mtaturudisha huko tusalama, tunapenda tuende kwa tusalama baba.
Wewe ulisikia mabombe inalia?
Nilisikia
Ukajisikia namna gani mumwili?
nikasikia mimi natetemeka, nikatoka nikaenda.
Pole sana mama, tunakushukuru kwa malalamiko yako.